Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tuna mada nzuri sana tumeiandaa kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kuangalia kwamba usifukuzie fedha bali fukuzia haya. Usifukuzie fedha bali fukuzia haya. Wanadamu wengi tunapenda fedha, tunapambana usiku na mchana kufukuzia fedha, tunapigana kufukuzia fedha, wengine tunaua, wengine tunatoa kafara, wengine tunafanya kazi usiku na mchana bila hata kupumzika ili tupate fedha. Lakini jiulize, ni wangapi wana fedha? Hapo ndipo huwa nakuja na kanuni ya makundi mawili, kundi la fedha na kundi la magonjwa na mikosi, kwamba watu wengi tunapenda pesa zinatukimbia, watu wengi hatupendi magonjwa na mikosi, na magonjwa yanatukimbilia. Hiyo inakuja kutukumbusha kwamba chochote tunachokiweka moyoni mwetu ambacho si Mungu kinaanza kutukimbia, lakini kile tusichokiweka ndani ya moyo wetu hicho kitu kinatukimbilia. Kumbe ili tupate fedha tuitoe ndani ya moyo, alafu itatukimbilia. Maisha ya safari yako inahitaji mahesabu. Ndio maana nataka nikupe nukuu hizi kabla ya kwenda kwenye mafundisho yatakayoweza kukubadilisha leo na kukufanya nyota na mtu mkuu ambaye utafanikiwa kirahisi, utaandamwa na fedha kirahisi, utaandamwa na utajiri kirahisi na hautolia kwa ajili ya fedha. Nukuu ya kwanza nataka nikwambie kwamba Mungu, usimwombe pesa, ila mwombe idea, mwombe fursa, mwombe connection na mwombe kazi. Don't ask God for money, ask him for ideas, opportunities, connections, work and stuff like that. Hicho ni kitu cha msingi. Kwa hiyo Mungu hatakiwi kuombwa fedha. Ndio maana huwa anawafundisha watu kwenye maombi yao. Mtu anamwambia, "Oh, Mungu nipe pesa." Hapana, muombe idea, muombe fursa. Ndio maana maandiko anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Mungu anaweza asikupe utajiri, lakini anakupa nguvu. Akikupa wazo, akikupa connection, akikupa kazi, akikupa fursa, hiyo ni fedha kuliko hata fedha yenyewe. Ndio maana huwa napenda kuambia kwamba kuliko kutafuta kuomba samaki upewe samaki, bora upewe nyavu, kwa sababu ukiwa na nyavu ina maana utaweza kupata samaki wengi zaidi. Lakini pia lazima tujue kwamba money is not an evil, ila the love of money is evil, kwamba pesa siyo dhambi, ila kupenda pesa ni dhambi. Kwa sababu ukipenda fedha, inawezekana utaua ili mradi upate fedha, utaroga ili upate fedha, utachukia ili upate fedha, utafanya uasi ili upate fedha. Lakini fedha yenyewe ni nzuri. Ndio maana maandiko yanasema Mithali kwamba fedha ni majawabu ya mambo yote, lakini the love of money is evil. Lakini kitu kingine ambacho nataka ukikumbuke kwamba stop chasing money, seek God integrity and good work ethics, kwamba wewe usikimbilie kutafuta fedha, bali kimbilia kumtafuta Mungu, kutafuta heshima, lakini kutafuta maadili kwenye kazi yako, na hakika Mungu atakufanikisha. Sasa nataka nikupe vidokezo hapo rafiki yangu vitakavyoweza kukusaidia. Nataka nikuelekeze hapa kitu. Ukisoma Zaburi 35:27 nakwambia, na washangilia na kuwashangilia, na washangilie na kuwashangilia waipendao haki yangu, na waseme daima na atukuzwe Bwana apendezwae na kufanikiwa kwa watumishi wake. Kwa hiyo Mungu anataka ufanikiwe na utashangilia, lakini ukiwa mwenye haki. Lakini 3 Yohana 1-2, yani ina maana Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 anakwambiaje? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Lakini nataka nikuendelee kukwambia kwamba Mungu sio tu anatupa ahadi ya kufanikiwa, pia anatupa nguvu ya mafanikio. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 anakwambia, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo ahadi ya Mungu Ukianzia kwenye Zaburi 105:41, Hesabu 20:8, yote hayo yametuhakikishia kwamba Mungu anahitaji tufanikiwe. Lakini pia tukiangalia miujiza ya samaki wawili na mikate mitano, hiyo yote inatuonesha kwamba Mungu anaweza kutupa miujiza. Tukiangalia pia samaki ilivyoweza kutumika kwa kina Petro, wanawakamata samaki wengi. Lakini pia tukiangalia pia Petro anatoa kwenye samaki shekeli, anaenda kulipa kodi. Hii inatufundisha kwamba Mungu bado ana nguvu ya kutupa utajiri na heshima na utukufu. Lakini pia tulazima tuangalie kwamba kuna njia tatu ambazo Mungu hutoa ambazo si kwa nguvu zake au ahadi yake, bali kupitia kanuni zake. Sasa nataka leo nikufundishe kanuni ambazo ukizitumia kiroho, ndugu yangu, hutohangaika kutafuta fedha, hutohangaika kuikimbilia. Unaweza utafute fedha lakini usikimbilie fedha. Ukisoma Zaburi 1:3 anakwambia atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, ambayo jani lake halinyauki na kila litendalo litafanikiwa. Kwa hiyo hizi kanuni utazifata. Lakini Luka 15:11 anakwambia mtu mmoja alikuwa na wana wawili, yule mdogo akamwambia baba yake, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Basi akawagawia riziki yake. Unaona? Lakini Waefeso 6:2-3 anakwambia waheshimu baba yako na mama yako, ambayo ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kwa hiyo Biblia inatuonesha kwamba Mungu anahitaji tuwaheshimu wazazi wetu pia, ili iwe ni chanzo pia cha mafanikio. Lakini watu wengi wanaodharau wazazi, watu wengi tunaodharau viongozi wetu, wachungaji wetu, watu wetu, mabosi wetu, ndio maana hata inakuwa ni njia ya umaskini. Sasa zingatia haya mambo matatu. Badala ya kukimbilia fedha, kimbilia haya matatu na fedha itakukimbilia. Cha kwanza, usitafute fedha, tafuta kufanya vizuri kwenye kila kitu unachokifanya. Usitafute fedha, tafuta kutenda mema, tafuta kufanya vizuri kwenye kila kitu unachokifanya. Nikiwa na maana gani? Luka 15:19 anakuambia hivi kwamba na mimi sistahili tena kuitwa mwana wako, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Nikiwa na maana gani? Soma pia Mwanzo 40:39-3 anakuambia Bwana wake akaona ya kuwa Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana alifanikisha yote aliyoyafanya mikononi mwake. Kwa hiyo kumbe tunapoanza kumpenda Mungu, tunapoanza kufanya mema yanayompendeza Mungu, ndugu yangu, tunaanza kustawi. Mafanikio sio mabaya, lakini ustawi wowote pasipo na Mungu huo hautokusaidia. Pesa sio mbaya, ila pesa ni kubadilishana kwa huduma zinazotolewa. Kwa ili upate pesa, tafuta kufanya kitu, kazi, biashara, huduma kwa ubora na kwa uaminifu. Ila maana Mungu atakubariki na kukuzidisha na pesa itaanza kukukimbilia. Watu wengi tunataka fedha kwa kutumia shortcut, tunataka fedha kwa kuua, kutoa kafara au kufanya vitu visivyompendeza Mungu. Ndio maana mwishowe tunakuja kuangamia. Usifuate fedha, fukuza kutengeneza bidhaa, kutoa huduma, kuongeza thamani. Ndio maana kwenye masomo yaliyopita niliwafundisha watu kwamba ili upate fedha, tafuta matatizo, uyatatue matatizo ya watu. Tafuta kutenda kitu ambacho watu wataanza kukukimbizia fedha ili wapate huduma ile kutoka kwako. Watu waanze kukukimbilia kupata kitu kwako na watakupa pesa. Lakini watu wengi tukianza kutafuta pesa, tutajikuta tunapoteza focus, Mungu tunamwacha, tunaanza kuhangaika duniani. Kwa hiyo mawazo ya mafanikio ni mazuri yatakayoweza kuondoa kwenye umaskini. Lakini ukiwa na mawazo tu ya kimaskini utakuwa maskini. Mungu anahitaji watu creative. Ndio maana Mungu akasemaje, anahitaji tuwe na maono, anahitaji tufike mbali, anahitaji tutengeneze faida, lakini tuboreshe yale mambo tunayoyafanya, na hapo ndipo baraka za fedha zitatuandama. Ndio maana ahadi yake kuu ikasema kwamba yeye ni Mungu anayetupa nguvu za kufata utajiri, za kupata fedha. Kwa hiyo tukijua kanuni hiyo hatutokuwa maskini. Lakini kitu cha pili, badala ya kukimbiza pesa, mtafute Mungu.
badala ya kumkimbiza fedha. Fedha ni kama mtu, fedha ni kitu chenye uhai, kinaweza kuua, kinaweza kitembee, kinaweza kifanye. Ndio maana Mungu akasema fedha ni majawabu ya mambo yote, lakini akasema kupenda fedha ni chanzo cha ubaya. Sasa iko hivi, badala ya kukimbilia fedha, anza kumtafuta Mungu, alafu Mungu ataleta fedha juu yako. Kwa sababu maandiko amesema, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 anakuambia mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Lakini ukisoma Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokukimbilia. Lakini Mithali inasema mpende Mungu wako, mtafute sana Mungu wako na ulinde moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo kumbe kuna hatari kubwa ya kukimbilia fedha ambayo itatutenga na Mungu. Ndio maana ukisoma maandiko amesema kwamba tajiri asipokuwa makini atapotea, kwa sababu ataanza udanganyifu, ataanza kuziacha njia za Mungu, ataanza kuwaumiza wengine, ataanza kuwatapeli wengine. Sasa hicho kitu ni kitu kibaya. Ndio maana ukiwa na fedha hakikisha unazingatia haya: uwe na adabu, uwe na adili, uwe na heshima, uwe na tabia njema, uwe na akili ya kawaida, uwe mwaminifu, uwe mvumilivu, uwe ni mrithi na uwe na upendo katika Mungu. Na hapo ndipo pesa zitakutumikia, pesa zitakupenda, pesa zitakufukuzia na pesa zitakufata. Kumbuka, unachohitaji hapa duniani sio akili yako kuhamishia kwa fedha, bali wewe hamishia fikra zako kwa Bwana, naye Bwana atatengeneza mazingira, atakupa hekima, atakupa maarifa, atakupa uweza, atakupa nguvu. Ndio maana ukisoma vizuri kwenye kitabu kile cha Mwanzo 24:17 tunaona jinsi Ibrahimu alivyopaita mahali pale Jehova Yire, akasema mahali hapa hakika itapatikana tu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mkuu. Mungu jina lake ambaye ni mimi niko Jehova Jire, ambaye ni mkuu wa wote. Kwa hiyo wewe unapochagua kumtafuta yeye, na yeye atapambana kukupa chochote unachokihitaji. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9 anakuonesha wazi wazi kwamba yeye fedha na dhahabu ni mali yake na vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuandama. Lakini pia ukisoma Isaya 45:3 anakuambia wazi wazi Mungu mwenyewe kwamba atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Kwa kitu cha tatu, kwa nini usikimbilie fedha, umkimbilie Mungu? Au usikimbilie fedha bali ufanye hichi. Badala ya kukimbilia fedha, fanya hivi, fuata uadilifu. Kuna watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kukosa uadilifu tumepoteza thamani, tumepoteza uaminifu na umaskini umeanza kutuandama. Kumbuka, matokeo ya shetani kufata maisha yako na kukushambulia ni kutesa maisha yako, kutesa ndoa yako, kuleta dhambi na kukuondoa kwenye utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umejitenga na Mungu au ukaacha uadilifu, ina maana haya mambo yatakuandama. Shetani atakukimbiza, mateso yatakuandama kwenye maisha, tendo la ndoa la upendo litaondoka, lakini matokeo ya dhambi yataanza kuleta mauti kwenye maisha yako. Kwa hiyo kumbe lazima tujue, ukisoma Yohana 10:10 anakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Mungu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo kumbe tunapoanza kukimbilia uadilifu, ina maana ile milango ya adui tutaifunga, giza tutalifunga na umaskini tutaufunga. Nikiwa na maana gani? Ukifuatilia watu wengi walioanza kufilisika, wengi walianza uzinzi. Watu wengi walioanza kufilisika, watu wengi walianza kupenda starehe. Watu wengi waliofilisika, watu wengi walianza kufata njia isiyompendeza Mungu. Kwa hiyo laana ikaanza kuwapata. Kwa leo ukitafuta uadilifu, fedha zitakuandama. Ndio maana Suleiman alipomwomba Mungu moyo wa adili, ina maana Mungu akampa heshima, akamheshimisha. Lakini baadaye alipoiacha ile njia ya Mungu na kufata uzinzi, kufata mambo ya kidunia, fedha, utajiri na uangamivu ukamwandama. Kwa hiyo nataka nikwambie leo, Mungu anahitaji ufanikiwe. Mungu ila hahitaji ukimbilie fedha, bali utengeneze mazingira ili Mungu akubariki. Ndio maana ukisoma Mithali 23:21 anakuambia hivi, kwa maana mlevi na mlafi watakuwa maskini na usingizi utamvika mtu nguo mbovu.
My goodness, kuna kitu hapa inawezekana hujakijua rafiki yangu. Maandiko narudia tena. Kusoma Mithali 23:21 anakuambia hivi kwamba kwa maana mlevi na mlafi watakuwa maskini na usingizi utamvika mtu nguo mbovu. Lakini hebu angalia, kulala sana na kwenyewe kunaweza kuleta umaskini, kwa sababu hiyo yote ni kukosa uadilifu kwa Mungu. Mithali 20:13 inasema usipende usingizi usije ukawa maskini, fungua macho yako nawe utashiba chakula, rafiki yangu. Lakini pia Mungu anakwambia lazima ufuate ndoto yako. Mithali 28:19 anakuambia hivi kwamba alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, lakini anayefuata upuuzi atakuwa maskini wa kumtosha, atakuwa na umaskini wa kumtosha. Lakini Mithali 6:26 inatuonesha jinsi ya kuacha uzinzi na ngono ambao utatupeleka pabaya. Maandiko yanasema Mithali 6:26 anakuambia kwa maana kwa ajili ya kahaba mtu hutiwa hata kipande cha mkate, na mwanamke mzinzi ataiteka nafsi yake yenye thamani. Kuna watu wengi leo wamefilisika kwa sababu ya kuambatana na makahaba. Kuna watu wameferi kimaisha kwa sababu, kwa hiyo kukosa moyo wa adili, ndugu yangu, kutapoteza fedha. Kwa hiyo badala ya kukimbilia fedha, kimbilia moyo wa adili, moyo wa uadilifu. Kwa sababu ukiwa na fedha lakini usiwe na uadilifu, fedha itateketea tu, utaangamia. Yaani utapoteza fedha na mwisho wa mwisho utampoteza Mungu. Lakini ukiwa na moyo wa adili, pesa itakuandama na utajiri utakuandama. Sasa lakini pia kutafuta raha kuna kupelekea umaskini. Kutafuta raha kutakupelekea umaskini. Soma Mithali 21:17 inasema hivi kwamba apendaye anasa atakuwa maskini, yeye apendaye divai na mafuta hatakuwa tajiri. Lakini pia lazima tujue kwamba tukiwa wavivu hatutakuwa na mafanikio. Mithali 13:4 inasema nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itatajirika. Lakini pia nataka nikupe siri nyingine kwamba jinsi unavyoshughulikia marekebisho yako kutaweza kukuletea mafanikio au fedheha. Mithali 13:18 inakwambia umaskini na fedheha zitamjia yule anayedharau kurudiwa, lakini anayekubali kukemewa ataheshimiwa. Sasa jiulize, kuna watu wanakukemea uache tabia mbaya, umrudie Mungu, umtafute yeye, lakini unawadharau, unawapuuza, unaona hawafai. Jua moja kwa moja hiyo itakuja kukuhukumu mwenyewe. Mithali 28:22 nakwambia kwamba kutafuta utajiri wa haraka kutakufanya kuwa maskini haraka. Maandiko yanasemaje? Mtu mwenye jicho baya hukimbilia mali, wala haoni kwamba umaskini utampata. Hicho kitu cha msingi lazima pia ukielewe. Lakini pia lazima tujue kwamba toba huleta mafanikio. Hayo yote nayazungumzia kwenye kutengeneza moyo wa adili. Kwa sababu ukiwa na moyo wa adili, ukiwa na moyo wa uadilifu, Mungu atafanya fedha ikuandame. Ndio maana ukisoma Mithali 28:13 Mungu mwenyewe anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo basi, mwisho wa mwisho naweza nikwambieje? Rekebisha uhusiano wako na baba yako kwanza, yani baba yako wa mbinguni. Msalimie baba, shikamoo baba, shikamoo Roho Mtakatifu, shikamoo Yesu wangu. Anza kubadilisha uhusiano wako na yeye. Kumbuka Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Tafuta fursa, rafiki yangu. Ukitafuta fursa, Mungu atafungulia milango. Nataka nikwambieje, usifuate fedha. Ukifukuza nataka nikwambie hivi kwamba usifuate fedha, ukifukuza kutoa huduma, ukatafuta Mungu na ukatafuta haki, hiyo itakuweka kwenye kanuni za Mungu za mafanikio, heshima na kufika mbali maishani mwako. Mungu anataka ustawi. Mungu anakupa nguvu, anakupa ustawi. Ila anachohitaji ni wewe ufate sheria ya kupata ustawi kutoka kwake. Watu wengi tunatumia kanuni za shetani kutafuta utajiri wa kimungu, ndio maana hatufanikiwi. Watu wengi tunaweza tujikute ni Wakristo, lakini tunaingia kwenye kwenda kwa waganga kutumia hirizi, tukiwa na misemo isiyofaa ya kusema kwamba muombe Mungu akusaidie na wewe weka ya kwako. Weka ya kwako sawa, utapambana, lakini sio kwenda kwenye njia za giza. Maisha yako hapa duniani Nakupa uhakika ukiweza kuzingatia haya niliyokufundisha, hakuna haja ya kuanza kukimbilia fedha. Fedha zitaanza kukuandama, utajiri utaanza kuandama, heshima na ukuu vitaanza kuandama, na utakuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kuna kitabu chetu juu ya maelekezo hayo, kimeeleza vizuri sana na kupa kanuni na system za utajiri na namna za kupata utajiri wa kimungu. Kuna vitabu vingi, mamilioni na mamilioni ya vitabu. Leo ukigundua, ukachukua hatua, ukavifata, ukavisoma, ukaanza kuvitafakari na kuvitimiza kwa kuvitenda yale mafundisho yake, na kupa uhakika utakuwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji unaozaa matunda kwa majira yake, na kila utakachokifanya kitafanikiwa kama inavyosema Zaburi 1:1-6. Asante sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.